Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, tunaendelea na majlisi zetu katika kumjibu Suufuku Hassan Waziri Soloka hadahu Allah. Na ikiwa tumemaliza kuikamilisha majlisi ya pili, leo hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na majlisi ya tatu. Na katika majlisi ya pili tumesimamia kumaliza kubainisha akwali za ahlul ilmi ambao wanamuona Muhammad al-Imam hana tatizo. Kadhalika pia tukathibitisha kwa yule ambaye atachukua moja ya kauli mbili baina ya ahlul ilmi waliohtalifiana katika masala ya ijtihadia ndani yake, basi mtu huyo hatakuwa na makosa wala hatalaumiwa wala hatopingwa wala hatohamwa. Tukathibitisha hilo kwa maelezo ya Al-Allama Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi ambayo yanapatikana katika Majmuu al-Fatawa. Na leo hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea kufanya jamu baina makala za Hassan Waziri Sufuku Soloka na baina ya sauti zake ambazo amezitoa. Na nukta ambayo tutaondokea leo, tutaondoka nayo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ni pale Soloka katika sauti zake alipoashiria kwamba yule ambaye atachukua kauli za Sheikh Rabi'i na kauli za Sheikh Ubaid katika jambo hili, basi huyo ndo atakuwa amepatia na huyo atakuwa ni salafi na atakuwa mtu huyo hana makosa. Na yule ambaye atakayechukua kauli za wanachuoni wengine walomuona Muhammad al-Imam hana tatizo, basi mtu huyo atakuwa na makosa na atalaumiwa na atahamwa na huyo si salafi. Sasa katika nukta hii ambayo tutaondokea nayo leo, tunataka tulithibitishe hili kwa maelezo ya ahlul ilmi na kumwambia Soloka kwamba usulubu huo mnaokwenda nao hajatutangulia wema waliotangulia katika usulubu huo wala wanachuoni wetu, bali mpaka leo wanachuoni wetu wanaopinga usulubu huo. Mtu halaumiwi ikiwa atachukua kauli ya wanachuoni waliohtalifiana katika masala ya jarhu na ta'dil, kadhalika mtu huyo hahamwi kama mlivyomlaumunia Abu Muawiya na kama mlivyomtenganyia na kumhama shekhe wetu bora Abu Muawiya. Allah kuongozeni katika njia iliyonyooka. Sasa sisi tutamthibitishia Soloka na kumwambia kwamba usulubu huu ni usulubu wa Haddadia na si usulubu wa maulama wa kisalafi. Hatalabainisha hilo. Katika nukta hii, mwanachuoni wa kwanza ambaye tutasoma maelezo yake ni Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi, ambaye tuliona kule kwamba alimpa udhuru Muhammad al-Imam, na kadhalika tuliona kwamba mwanachuoni huyu ni katika wanachuoni wakubwa ambao wanategemea Mamlakatul Arabia Saudia, na kadhalika ni katika walimu Al-Allama Rabi'i hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Aliulizwa swali mwanachuoni huyu Abdul Muhsin Al-Abbadi, na swali lake hili linapatikana katika makta ambayo ipo katika YouTube, imesajiliwa. Ukitaka maelezo ya hapa ambayo nitayasoma, ukienda kuiandika katika YouTube basi utayapata maelezo haya au utaipata makta hii, ambalo hili ni swali aliloulizwa huyu mwanachuoni na jawabu lake ambalo amejibu. Aliulizwa Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi, hal yahillu limuslimin, je, ni halali kwa Muislamu an yahjura akhahu almuslim, kumuhama ndugu yake Muislamu, wala yusallimu alayhi, wala hamsalimii, li'annahu lam yuwafiquhu fi tajrih ba'd al-mashayikh, kwa sababu yeye hakumuwafiki katika kujeruhi baadhi ya mashekhe. Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi akajibu akasema, bi'sa ma sanaa hadha, hichi ni kitendo kibaya alichokifanya. Hadha amaluhu sayyi, hichi kitendo chake ni kibaya, hii amali yake ni mbaya. Yani qadiyatu tajrihi shaykhin au shaykhaini au akthara, kadhia ya kujeruhi shekhe mmoja au mashekhe wawili au zaidi ya mashekhe hao. Yani in wafaqtahu ala tajrihihi fa anta sahibuhu, ukimuwafiki yeye katika jerhu yake basi wewe ni sahibu wake. Wa in khalaftahu Na ukimkhalifu yeye, falasta sahibahu, basi wewe siye sahibu wake. Shekhe anasema hadha kalamu min alfitan, haya maneno ni katika fitna, wa min albalai, na ni katika balaa, alladhi, balaa ambalo usiba bihi ba'dhu nnasi, limewasibu baadhi ya watu hii leo, alladhina, wale ambao ashghalu anfusahum bihadha, wamejishughulisha nafsi zao kwa jambo hili, washtaghalu anil ilmi, na wakaiacha elimu yenye manufaa, washtaghalu biakli luhumi nnasi, na wakajishughulisha hawa mabwana katika kula nyama za watu, wamalau butunahum, na wakayajaza matumbo yao, min luhumi lghafilin, katika au kutokana na nyama za wale ambao wameghafilika. Hili ndio jawabu alilojibu Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi alipoulizwa swali hili kuwa haitakikani kwa Muislamu kumhama Muislamu mwenzake katika masala ya jarhu na taadil, au kwa sababu tu yeye hajamuwafik katika ile jarhu ambayo yeye anaiona iko sawa kwa baadhi ya maulama. Kwa tunakwambieni masaafika wa Tanzania, haikuwa halali kwenu nyie kumuhama wala kumsema vibaya wala kumtenga shekhe wetu mbora Abu Muawiya kwa sababu yeye hajawafik jarhu ya Sheikh Rabi na jarhu ya Sheikh Ubaid ambayo nyie mmeiwafiki jarhu hiyo. Hivi wanavyosema maulama wa kisalafi. Mwanachuoni wa pili ni Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, kadhalika pia aliulizwa swali hili. Kadhalika maelezo haya ya Al-Allama Ibn Uthaymeen ambayo tutayasoma utayapata katika YouTube, ambayo kuna maqta imesajiliwa. Sheikh Ibn Uthaymeen anauliza swali hili na anajibu jawabu hili. Ukienda kuandika maelezo ambayo nitasoma hapa, basi maqta hiyo utaipata. Aliulizwa Al-Allama Ibn Uthaymeen, muulizaji anasema idha ikhtalafa ba'd ad-du'ati, watapokhtalifiana baadhi ya walinganizi, fi tajrihi shakhsin au ta'dilihi, katika kumjeruhi mtu au kumfanyia taadili, yani baadhi ad-du'ati, baadhi ya walinganizi, addala, wamefanya taadili, wa baadhi al-akhar, na baadhi ya wengine jarraha, wamefanya jarhu. Hal yalzamu min dhalik tajrihu man addala? Muulizaji anauliza, je, inalazimika kutokana na hilo, je, inalazimisha kutokana na hilo kumjeruhi yule ambaye amefanya taadili? Al-Allama Ibn Uthaymeen akajibu akasema, la ma yalzam, hapana, hailazimishi. Muulizaji akauliza tena, ma yalzam min dhalik, je, hailazimishi kutokana na hilo? Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi akajibu akasema, la ma yalzam, hapana, hailazimishi. Lianna alladhi addala addala ala hasabi i'tiqadihi, kwa sababu yule ambaye amefanya taadili amefanya taadili kwa mujibu wa itikadi yake ilivyo. Fa in asaba, akipatia huyo, falahu ajrani, basi yeye ana ujira mara mbili. Na tunaifahamu hii hadith kwamba mujtahid, mwanachuoni aliyofikia daraja ya ijtihad, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba akipatia atapata ujira mara mbili, akikosea atapata ujira mara moja. Hii hadithi ni maarufu. Kwa Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema yule ambaye aliyefanya taadili amefanya taadili kwa mujibu wa itikadi yake ilivyo, akipatia mtu huyo atapata ujira mara mbili. Kisha akasema wa in akhtaa, na akikosea huyo, falahu ajrun, basi mtu huyo atapata ujira mara moja. Muulizaji akauliza tena akasema, naam, walakin huwa alladhi addala la yalzamu annana nujarrihuhu. Akasema naam, lakini huwa alladhi addala, yule ambaye amefanya taadil, la yalzamu annana nujarrihuhu, haitulazimiki sisi tumjeruhi yeye. Anauliza swali muulizaji. Al-Allama Ibn Uthaymeen akajibu tena akasema, qultu laka, nimekwambia wewe, la, hapana, la yalzam, hailazimishi. Muulizaji akasema naam sheikh, tayib. Muulizaji akasema ndiyo shekhe, nzuri. Nahnu alana sheikhana namuru bimarhalatin, Akamwambia shekhe, sisi sasa hivi tunapita katika marhala anna kathira min almasajid, akamwambia anna kathira min almasajid, hakika katika misikiti iliyokuwa mingi, anna kathira min almasajid al'an, hakika ya misikiti iliyokuwa mingi sasa hivi, alikhwa asbahu yutliqu alaina, anasema kwamba ndugu wamekuwa wanatuambia sisi annana mubtadia, kwamba sisi ni wazushi, wa annana dhullal, na kwamba sisi ni wapotevu, liannana lam nubaddi' man aradu an yubaddi'uhu, kwa sababu sisi hatujambidiisha yule ambaye wanamtaka wao wa kumbidiisha, au nujarrih man aradu an yujarrihuhu, au kumjeruhi au tumjeruhi yule ambaye wanamtaka wao kumjeruhi. Al-Allama Ibn Uthaymeen akasema, akamwambia huyu muulizaji, in kana ma qultahu haqqan, ikiwa hayo uliyosema ni ukweli, fahaula ittaba'u ahwaahum, basi watu hawa wamefata matamanio ya nafsi zao. Hawa ndio wanawachuoni wa kisalafi, na hivi ndivyo wanavyozungumza katika jambo hili kwamba sio lazima wala haitokuwa lazima wanachuoni wawili wanapokhtalifiana katika jarhu na taadil, wanakhtalifiana ndani yake wanachuoni au wanachuoni hao wawili, ni lazima watu wachukue jarhu ya mwanachuoni ambaye amemjeruhi yule mtu. Kadhalika hivi tunavyosema wanachuoni wetu wa kisalafi kwamba ni makosa wala haitakikani kwa wale ambao wataona jarhu ya wale wanachuoni ndio iko sawa, haitakikani kuwabeza wala kuwasema vibaya wala kuwatenga wala kulazimisha, na lazima wao wamjeruhi yule mtu na wamkate yule mtu ambaye amechukua akwali za ahlul ilmi katika waliomfanyia taadili mtu huyo. Kwa tunakwambieni wasaafiqa kuwa mbali kwenu na ahlul ilmi ndio imepelekea hivi mpaka mnashindwa kuyatambua haya masala ya kiilmu. Wanachuoni wa ahlus sunna wal jamaa, wanachuoni wakubwa wa kisalafi wanasemaje katika haya masala? Bali nyinyi mmechukua fitna za kihaddadia na misingi ya kihaddadia mkaanza kuifanyia kazi katika dawa yenu na bado mnaendelea nayo, na ndio maana mpaka leo mnashindwa kutambua ahlul ilm wanasemaje katika masala haya, mmebakia kudhulumu watu mpaka leo. Na Allah insha Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukulipeni katika masala haya ambayo nyinyi mnayafanya katika huu ulimwengu. Kwa hivyo wanavyosema ahlul ilmi katika masala haya au katika nukta hii. Kadhalika tunamwambia Bwana Soloka katika nukta hii, maneno yako Soloka uliyosema na kuwajalia wanawachuoni ambao wamemfanyia taadili al-Allama Muhammad al-Imam wao hawako sawa, na wale ambao watawafuata kauli zao hawako sawa na wao si masalafi. Kadhalika kukataza watu wasichukue kauli za wanawachuoni, kauli za wanawachuoni wanaofanya taadili Muhammad al-Imam. Soloka tunakwambia huu ni msingi ambao unautumia, wameutumia katika watu waliopinda katika manhaju salafi, na ahlul ilm wamelizungumza hilo na wanawachuoni wamelitahadharisha hilo. Na hivi mapito yako Soloka unayopita, jua kwamba uko kinyume na da'watu salafia, na jua kwamba uko kinyume na wanawachuoni wa ahlus sunna wal jamaa, na jambo hilo wamelibainisha wanawachuoni na kuwataja wale ambao waliopinda na da'watu salafia kwa msingi huo wameutumia kuwakimbiza watu na kuwaangusha wanawachuoni na kuwakimbiza watu wasiwafate ahlul ilmi na wasiwafanyie taklidi na wasifuate kauli zao na wakakimbiza watu kutokana na kuzifuata na kufanya taklidi kwa ahlul ilmi, kwa wanachuoni wa ahlus sunna wal jamaa. Ukirudi katika majumuu kutub wa rasail za Sheikh Rabi'i Allah muhifadhi, juzuu ya 9 ukurasa nambari 120. Al-Allama Rabi'i Allah muhifadhi, na leo hapa inshallah tutaona kwamba shekhe wetu mbora Abu Muawiya Allah mrehemu alikuwa akilizungumza hili jambo kwamba hawa mabwana wanajigamba wao kwamba wanamfuata Sheikh Rabi'i, lakini ukichunguza hawa mabwana hawamfuati Sheikh Rabi'i, isipokuwa hawa kutafuta fitna wakazizua, halafu akamfuata Sheikh Rabi'i Katika yale matakwa yao, katika matamanio yao wanayotaka wao. Lakini Sheikh Rabi ana akwali nyingi, na Sheikh Rabi da'wa yake ni da'wa ya haki, na Sheikh Rabi ana misimamo mingi ambayo inakwenda kinyume na hawa masaafika, na ana akwali nyingi zinakwenda kinyume na hawa masaafika, lakini hawa masaafika hawafati katika hayo. Kwa Sheikh Abu Muawiya alikuwa akilikariri hili kwamba hawa mabwana ni baadhi wanajilivisha kwamba wao wanafuata Sheikh Rabi, ndio maana wanafanya taasubi naye katika mambo ambayo wanayataka wao, lakini ikija kauli ya Sheikh Rabi ambayo inakwenda kinyume na wao hawafuati kauli hiyo. Na hili leo tutalithibitisha hapa. Al-Allama Rabii amelizungumza hili alipokuwa akimradi bwana mmoja anaitwa Abul Hasan Al-Ma'ribi. Alimradi huyu bwana na akaelezea msingi wa dawa yake. Abul Hasan Al-Ma'ribi alikuwa anawakimbiza watu wasiwafanyie taklidi maulama ahlus sunna wal jamaa. Lengo lake lilikuwa kufanya isqat kwa maulama ahlus sunna wal jamaa, kama anavyotaka kufanya huyu Soloka na wenzake. Al-Allama Rabii amesema hivi: da'watu Abil Hasan, da'wa ya Abil Hasan huyu, ila adami taqlidi ulamai, kwa kuacha kuwafanyia taklidi wanawachuoni, kwa kukosekana kuwafanyia taklidi wanawachuoni, innama hiya kalimatu haqqin arada biha batila. Sheikh Rabi anasema haikasi vinginevyo ile neno la haki, lakini Abul Hasan ametaka kupitia neno hilo batil, amekusudia batil kupitia neno hilo. Arada biha isqat alulamai, ametaka Abul Hasan kuangusha wanawachuoni, wa isqat aqwalihim, na kuangusha kauli zao, wa fatawahum, na fatwa zao, almaqruna bil adilla, zilizoambatana na dalili, walbarahin, na barahin. Sheikh Rabi anasema waqad bayantu ana walhamdulillah, na kwa hakika nimekwisha kubainisha mimi fasada qasdihi, ufasidi wa makusudio yake au ufasidi wa kusudio lake, wa taalluqihi, na kufungamana kwake, biadami taqlidi, kwa kukosa kufanya taklidi, kwa kukosa kufanya taklidi maulama, fi makali, katika makala yangu aliyoipa kichwa cha habari kinachosema jinayatu Abil Hasan ala al-usuli salafiyya. Amemradi Abul Hasan katika msingi huu. Abul Hasan al-Ma'ribi huu amekuja na msingi huu kwamba kuwakimbiza watu wasiwafanyie taklidi maulama ahlus sunna wal jamaa, wala sishukue aqwali zao. Lengo lake lilikuwa ni kuangusha wanachuoni ahlus sunna wal jamaa. Kwa tunakwambia bwana Soloka, kama kweli nyinyi mnamfuata al-Allama Rabii, hebu fuateni huu usulubu wa al-Allama Rabii katika hili jambo. Al-Allama Rabii yeye kamradi Abul Hasan al-Ma'ribi kutokana na yeye alikuwa hataki kuwafanyia taklid ahlul ilmi, au anawakimbiza watu wasiofanyia taklidi ahlul ilmi, waache akwali zao katika masala mbalimbali. Sheikh Rabi akamradi Abul Hasan na kubainisha msingi kwamba msingi huu ni msingi mbovu, si katika misingi ya wanachuoni wa ahlus sunna wal jamaa. Kwa tunakwambia Soloka na maswaafika wenzako au na mahaddadia wenzako, kama kweli nyinyi mnafuata Sheikh Rabi haqqan, tunakuombeni mchukue maneno haya Sheikh Rabi, muache kuambia watu wasiwafuate wanawachuoni ambao wanampa udhuru Muhammad al-Imam, kadhalika muache kuwakimbiza watu na wanawachuoni, kwa sababu kuwakimbiza kwenu watu wasiwafanyia taklidi maulama ahlus sunna wal jamaa katika haya masail, mnatumia msingi ambao waliotumia watu waliopinda kutokana na da'watu as-salafia. Kwa hiyo jijue Soloka na timu yako, au jijue Soloka na mahaddadi wenzako kwamba mkiutumia msingi huu au mnavyotumia msingi huu, mjue mnatumia misingi ya watu waliopinda kutokana na manhaju salafi, na sio misingi ya da'watu salafia, na sio mwenendo ya maulama wa kisalafi, na wanachuoni wamebainisha hilo. Tumekwisha kutangulia kutaja akwali zao. Naam. Nukta ya pili ambayo ameleta Hassan Waziri Soloka katika sauti zake, akasema ilitakikana kwa Muhammad al-Imamu azungumze, apigane na ndugu zake wapo, atamsaidia. Amesema hivyo Soloka, au mfano maneno hayo katika sauti zake, kwamba alisema ilitakikana kwa Muhammad al-Imam apigane, unanifahamu apigane, ndugu zake wapo, atakuja kumsaidia.
Yani anamaanisha kwamba ule wathika au vunje, atangaze vita na mashia, awaseme vibaya mashia wale wa Yamani, kisha atangaze vita, apigane, ndugu zake wapo watakuja kumsaidia. Na anasema na alikuwepo ndugu zake katika kumsaidia hilo, lakini hajalifanya hilo. Kwa Muhammad al-Imam hawezi kupewa udhuru. Tunakwambia bwana Soloka, jambo la kwanza, sisi maisha yote au manhaji yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, manhaji yetu ya ad-da'watu salafiyya inatufundisha kwamba tunapotaka kufanya kitu au tunapokuwa na kitu tunataka kusema kitu, basi tuwe na wanachuoni na maulama tutangulia katika hilo. Sasa bwana Soloka, tunakwambia kwamba Soloka, tunakwambia kwamba kabla ya kuzungumza kwako kauli hii, ilitakikana kwanza wewe utafute wanawachuoni wamesemaje kwenye kadhia hii ya Muhammad al-Imam kutokana na hali yake aliyokuwa nayo katika mji wake. Je, inampasa sasa hivi kutoka kule kupigana au kuwasema vibaya mashia akauvunja liwathika akaipoteza ile amani iliyokuwepo, hatimaye watu waingia katika vita wakapigana na akatokea kutokea? Au ahlu sunna wal jamaa ambao wamekaa chini ya huu wathika, je, wanachuoni wanasemaje? Je, inapaswa kwa wao kutokana na hali aliyokuwa nayo kutoka kupigana na kuwasema vibaya mashia na kuvunja uliwathika ili waingie vitani wapigane na mashia na yatokee yenye kutokea? Ulifuatilia hilo? Jawabu bwana Soloka kwamba hukufuatilia hilo. Na huku ndio inatupa tatbiki kwamba nyinyi mnajidai tu kwamba mko karibu na wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, hali ya kwamba mko mbali na wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa aliulizwa al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, na maneno haya aliyazungumza kabla nyinyi hamujamkataa al-Allama Ibn Hadi al-Madkhali, kwa sababu hawa mabwana wanachuoni wote kwa wao wamepinda na wanachuoni wote wao hawako sahihi. Mwanachuoni kwa wao ni Sheikh Rabi'i na Sheikh Ubaid, waliobakia wote wamepinda. Wamemwangusha al-Allama Suleimani ar-Ruhaili, wamemwangusha al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali na wanachuoni wengine wa Saudi na wa Yamani na wa dunia kiujumla. Ndio maana hawa wakaitwa masaafiqa, kwa maana hawa hawana mali yoyote, hawana rasilimali katika uwanja wa elimu, lakini wanawaparamia wanawachuoni elimu kubwa kutaka kuwaangusha. Sasa fatawa hii aliitoa kabla nyinyi hamjamkataa, lakini cha kushangaza mko mbali na hii fatawa yake. Aliulizwa na maneno haya yake yako kwa sauti, na katika majlisi ya pili iliyopita nilizungumza nikasema maneno tunawanukuu ya maulama hapa ambao wanamfanyia difaa Muhammad al-Imam yako kwa sauti maneno yao na yako kwa maandishi, na leo tutasoma maneno yake kwa maandishi ambayo kayaandika mwandishi huyu ambaye ameandika maneno haya, ambaye jana tulisoma baadhi ya maelezo ambayo aliandika mwandishi huyu, na leo tutasoma tena. Lakini masuafa kwa kutaka kuthibitishiwa hilo kwa sauti, tutaleta sisi kwa njia za sauti. Anawataka maneno haya tunayosoma hapa na maneno yaliyotangulia katika majlisi ile ya pili iliyopita, basi arudi katika YouTube, maneno hayo yapo. Naam, aliulizwa mwanachuoni huyu al-Allama Ibn Hadi al-Madkhali, Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, aliulizwa kuhusiana na kunapo hali hii, na mwandishi anasema wa ana inda, na mimi nilikuwa kwake yeye Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, nilikuwepo wakati anasema maneno haya. Aliulizwa hivi, hal yajibu al-bayanu al-an li ahli sunnati wa ilzamihim bil takallum? Aliulizwa, je, ni wajibu kubainisha, ni wajibu kutoa bayani kwa ahlu sunna wal jamaa na kuwalazimikia wao bitakallum, kwa kuzungumza, wa ilzamihim bitakallum, na kuwalazimikia wao kuzungumza. Faqala, akajibu al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali akasema hivi, laisa min al-hikmati, sio katika hikma, wala min al-aql, wala sio katika akili, lianna al-ardha ma zalat lahum, kwa sababu ardhi imebakia yao wao hawa mashia. Walau bayanu al-an, alau kwamba hawa ahlu sunna wal jamaa watabainisha sasa hivi, sayadhakunahum dahkan, watawavunjilia mbalini hawa mashia, wapiga piga hawa ahlu sunna wal jamaa na watawateketeza katika hilo jambo. Kwa tunamwambia bwana Soloka kuwa hivi ndio alivyojibu ahlul ilmi. Usione watu wamekaa Yemen wametulia, au watu wamekaa ukaona wanaridhia kuwa chini ya mashia, bali hali zao haziwaruhusu. Na hivi ndio alivyojibu wanachuoni wa ahlus sunna wal jamaa kwamba lau kwamba watabainisha Lau kwamba watabainisha sasa hivi basi wao watapigwa pigwa na mashia na watavunjwa vunjwa na mashia, kwa sababu ardhi imebakia yao wao hawa mashia. Na shekhe akasema sio katika hikma wala sio katika akili, kwa sababu ardhi imebakia yao wao mashia, na lau kwamba watabainisha hawa ahlusunna sayadhakunahum dahkan, basi wao mashia watawapiga hawa ahlusunna wal jamaa na kuwasambaratisha na kuwavunja vunja. Tunakwambia bwana Soloka, usiyaparamie mambo ambayo wewe huyajui wala huyawezi. Uliza kwanza wanachuoni wametoa fatwa gani kwenye hawa masala au wamesemaje, ndipo useme. Hiyo ni nukta ya pili.
Nukta ya tatu katika maneno aliyozungumza Hassan Waziri Soloka pale aliposema katika sauti zake kwamba Sheikh Al-Fadhil Abu Muawiya Allah mrehemu, yeye ni mtu wa batil kwa sababu alimuwafiq Al-Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali, na Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali ni mtu wa batil. Akataja sababu zake mwenyewe, kwa sababu aliwasema maulama, akasema hawa wanaunganishwa na watu wa bid'a, akawasema vibaya maulama na kuwatukana. Sasa mimi leo nataka niwathibitishie masalafi na niwathibitishie Waislamu kwamba hawa maswafika wa Tanzania wamekosa msingi mkubwa katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, pale ambapo ahlul ilmi wanachuoni wetu wa kisalafi walipoelezea kwamba inapotokea khilafu baina ya mwalimu na mwalimu au mwanafunzi na mwanafunzi au mwalimu na mwanafunzi, ikatokea khilafu au husuma, ugomvi au mushajara, masuala ya ugomvi kwa wao ikatokea, inatakikana hawa waumini au masalafi au wanafunzi waweje katika masala kama haya, wafanye nini walipokosa maneno wanayochuoni au walipokosa kuyafanyia kazi maneno ya ahlul ilmi au walipokosa kuyajua maneno ya ahlul ilmi, ima kwa kuwa kwao mbali na wanachuoni wa kisalafi, kisha kujidai katika hilo, basi hapa ndipo walipoingia katika makosa haya masaafika na kuvuruga mambo katika hii dunia na kujalia kila ambaye anawakhalifu katika misingi yao basi yuko katika batili. Ukiangalia jambo hili, khilafu iliyotokea baina ya Sheikh Rabi'i na Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, ukiangalia jambo hili basi unapata picha kwamba hawa masaafika hawakufuatilia hili jambo kwa kina, bali wao walichukua akwali na misimamo ya hawa masaafika ambaye ni Arafati, Abdul Ilahi na wenzi wao, wakachukua misimamo yao na fitna zao walizozileta kutaka kumchafua al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali na kumpelekea Sheikh Rabi'i, na wakamkuta Sheikh Rabi'i ashakuwa mtu mzima, basi wao wakapeleka maneno hatimaye akaanzisha fitna hii ya Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, Allah amhifadhi. Kwa nini nazungumza hivyo kwamba hawa masaafika wamekosea kwenye hili jambo na kufuatilia? Kwa sababu kadhia ya al-Allama Ibn Hadi al-Madkhali, kila ambaye anasoma Mamlakatul Arabiyya Saudia anaelewa hili jambo, kadhalika kila ambaye anafuatilia katika mitandao ya kijamii, mitandao yetu ya leo, basi anajua kwamba kesi yake ilikwenda mahakamani, hiyo ambayo walimsingizia hao masaafika, na akapandishwa mahakamani, akashinda kwenye mahakama ndogo, akapandishwa kwenye mahakama kubwa, akashinda kwenye mahakama kubwa, mara nne akashinda. Sasa cha kushangaza hawa masaafika na kuonyesha hili kwamba hawa bwana hawakufuatilia hili jambo mpaka ikawa bainiki haki ni ipi, hawakufuatilia, bali wao waliamua kuwasaidia masaafika wenzao kwenye hili jambo, wakafedheheka hapa aliposhinda al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali mahakamani. Hii inaonyesha kwamba wao hawakufuatilia hili jambo, bali wao waliamua kuwasaidia masaafika wenzao. Halafu upande wa pili kwamba kule mahakamani kuna watu, kuna mafukaha, kuna wasomi waliokuwa kubwa sana, kuna wanachuoni wakubwa sana, wametoa hukumu kwamba Muhammad al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali hana kosa na ameshinda mara nne, wametoa hukumu hiyo. Hatimaye cha kushangaza masaafika wao wakaacha kuchukua hukumu ya mahakama na wakasema bado wanamshutumu Muhammad ibn Hadi al-Madkhali kwamba ana makosa. Sasa swali mimi nauliza, namuuliza Soloka na mfano wake, je, hamuoni kwamba nyinyi ni katika makhawarij au mnaingia katika mlengo wa makhawarij? Kwa sababu nyinyi mnaacha, mnaipinga dola ya Kiislamu ambayo ni dola ya Saudi Arabia, kadhalika mnaipinga Mnaipinga hukumu ya mahakama ambao wanachuoni wakubwa wameaminika kinchi, wamewekwa pale, wametoa hukumu hii kwamba shekhe hanakosa na shekhe kashinda. Hamuoni kwamba nyinyi mni katika mlengo wa makhawarij kupinga utawala? Hamuoni hilo? Utakuja kulijibu Soloka kama utaweza, au kama huwezi mwenzako anaweza, atakuja kulijibu. Na kulijibu nina imani ili hamwezi, isipokuwa nyinyi ndio huko kwa mnaingia katika mlengo wa kikhawarij. Na hii inshallah tutakuja kulibainisha katika bayani zetu zitazokuja. Tutakuwa kuna vikao maalum kuwabainisha hawa mabwana mahaddadia. Tutakuja kulizungumza hili kama katika kundi lao hawa wana aina katika ukhawarij kidogo, wana aina hiyo. Hilo jambo ambalo tumelizungumzia. Sasa tukiwa tushabainisha hivyo kwenye kadhia hii ya Al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, tunaomba kwamba tutizame wanawachuoni wanasemaje inapotokea ugomvi au ikhtilafu kwa wanawachuoni wawili au wanafunzi wawili au baina ya wanachuoni na wanafunzi, inakuwaje? Wanachuoni wanasema vipi? Inatakana sie tuwe vipi wanafunzi, tufanye kazi msingi gani hata tusikosee katika masala haya? Kwa sababu bwana Soloka amekuja katika hii nukta akawadanganya watu na kuwaaminisha watu kwamba Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali kwamba amekosea, na yeye amewasema maulama wakubwa kama alivyosema wanachuoni wakubwa, na hilo amelibainisha, japokuwa huku hakuwataja majina wanachuoni gani hao, lakini miongoni mwa sauti zake, na sisi tunao sauti yake hapa tutaka tuiweke, amebainisha hilo na kuwataja majina kwamba wanachuoni anawakusudia yeye ni kina nani. Sasa mimi naomba tumsikilize Soloka kidogo katika hii nukta, kisha turudi tuje tubainishe hilo jambo. Je, hawalowataja kwamba Muhammad al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali aliyosema ni wanawachuoni wa masaafika? Hebu tumsikilize kwanza huyu Soloka, tujue ule ujahili wake aliokuwa nao katika haya masala kwamba hamjui hata mwanachuoni ni nani.
Ama ikiwa ni Muhammad bin Hadi kadhalika طعن على الشباب وعلماء السلفيين ودعاة السلفيين طلاب العلم السلفيين. Amewazungumza Muhammad bin Hadi maulama kina Sheikh Arafat, kina Abbas al-Jauna, kina Abdul Ilah na wengine, amewazungumza kwa dhulma, bal qala innahum mulhaquna bi ahli al-bid'ah au ahli al-ahwa, hawa wanakutanisha na watu wa bid'ah. Sisi hapa.
Naam, hivi ndio alivyozungumza Hassan Waziri Soloka. Amewataja maulama wakubwa, kisha akamtaja Arafat, kisha akamtaja Abdul Ilahi na wengine. Haya ni maajabu makubwa sana ndugu zanguni Waislamu, kwamba Hassan Waziri Soloka mpaka leo hajui nani mwanachuoni. Sasa mimi nataka kumuuliza swali bwana Soloka kabla sijaingia katika maneno ya wanachuoni katika nukta hii. Swali ambalo namuuliza bwana Soloka kwamba tuletee tazkia moja tu, hataki hata mbili, tazkia moja tu ya mwanachuoni yoyote katika wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wenye kuaminika kwamba kampa tazkia Arafati au kampa tazkia Abdul Ilah kwamba wao ni katika maulama au wao ni katika wanachuoni. Tuletee hiyo, na hiyo tazkia hakuna na wala hutoipata. Na hii inaonyesha kwamba nyinyi masuafika, na haya maneno alikuwa akiyasema Sheikh wetu Mbora Abu Muawiya kwamba hawa mabwana wale maulama wakubwa wamejalia kuwa wadogo na wale wadogo ambao ni tulabu ilmi wamejalia kuwa wakubwa ni katika maulama, na huu ndio mwenendo wao. Hawa mabwana wamewaangusha maulama wote, maulama wakubwa wamewaangusha, hawataki hata kuwaona. Kwa wao wanachuoni ni Sheikh Rabii na Sheikh Ubaid, kisha wakajalia wale tulabu ilmi wakina Barmaki, hao ndio wakina Arafati, wakina Abdul Ilahi, kwamba ndio maulama. Na ndio maana hawa wakina Daktari Hamisi Imamu na wengineo wanawadanganya vijana hapa Tanzania kwamba hawa ndio mashekhe zetu. Mashekhe gani hawa? Mashekhe gani hawa? Hawa ni tulabu ilmi, hata daraja ya ushekhe bado hawajafika. Hawa ni tulabu ilmi. Bal kule mamlakatul arabiyya saudia hawa hawahesabiki ni katika wanachuoni wala hawahesabiki ni katika mashekhe, hawahesabiki. Bali huyu Arafati hana hata msikiti mamlaka anaosomesha, anasomesha darasa zake katika Telegram. Sasa bwana Soloka tunakuambia kwamba kasome nani maulama, kadhalika fuatilia, je, Arafat na Abdul Ilahi ni katika maulama? Utapata jawabu kwamba hawa si katika maulama, hawa ni katika masuafika ambao wameleta fitna na kuwafarikisha masalafi katika dunia nzima na kuleta barbala katika da'watu salafia. Na fitna walioianzisha ya al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali ni hawa masuafika. Al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali ni mwanachuoni mkubwa, akasimama kubainisha dhalalati zao na uovu wao, na maneno yake tunayo kwa njia za sauti na kwa njia za kitaba. Naam. Sasa naomba tuangalie ndugu zangu Waislamu Kwamba ikitokea baina ya mwalimu na mwalimu au mwanafunzi na mwanafunzi, au ikitokea baina ya mwalimu na mwanafunzi ikatokea ugomvi wakagombana, tunatakikana maulama wetu wanatufundisha kitu gani, tuweze sisi tufanye kazi msingi gani mpaka tujue haki katika mambo hayo, na wala tusije tukapotea njia kama ilivyopotea Masuafika, ikatoka hukumu katika mahakama, ikabainika kwamba wao Masuafika wamekosea, wamemzulia uongo al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, na al-Allama Muhammad ibn Hadi al-Madkhali mahakama ikamweka mbali na hilo na ikabainika kwamba yeye hana kosa. Ili tusije tukaingia katika mlengo huu, ngoja tuangalie maneno ya ahlul ilmi. Kuna msingi mzuri ambao wanaelezea wanachuoni wetu wa kisalafi ambao hawa masuafika wako mbali nao msingi huo, wala hawaujui wala haufanyi kazi, bali wanafanya kazi misingi yao ya kihaddadia. Ukirudi katika Majmuu al-Fatawa ya al-Allama Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, juzuu ya 29 ukurasa nambari 17, Al-Allama Ibn Taymiyyah amesema hivi: wa idha waqa'a baina muallimin wa muallimin, na itakapotokea baina ya mwalimu na mwalimu, au tilmidhin wa tilmidhin, au mwanafunzi na mwanafunzi, au muallimin wa tilmidhin, au mwalimu na mwanafunzi, khusuma wa mushajara, ukatokea ugomvi, khusuma, ikatokea magomvi, khusuma kwa wao. Al-Allama Ibn Taymiyyah anasema lam yajuz li ahadin, haifai kwa yoyote, an yu'ina ahadahuma, kumsaidia mmoja wao katika hawa wawili waliogombana, hatta ya'lama alhaqa, mpaka ajue haki, fala yuawinuhu bijahli, basi asimsaidie yeye huyo kwa ujinga, wala bihawa, wala kwa matamanio, bali yanzuru, bali inatakikana aangalie, fil amri, katika jambo, fa idha tabayyana lahu alhaqu, ikibainika kwake yeye haki, ikimbainikia kwake yeye haki, aana almuhiqa, basi inatakikana amsaidie yule ambaye ana haki hiyo, minhuma, kwa watu hawa wawili, ala almubtili, kwa yule ambaye mubtil, yule ambaye mtu wa batili, sawaan kana almuhiqu, sawasawa amekuwa yule ambaye yuko katika haki, min ashabihi, ni katika watu wake, au ashabi ghairihi, au si katika watu wake. Wa sawaan kana almubtilu, na sawasawa yule mtu wa batili, min ashabihi, ni katika watu wake, au ashabi ghairihi, au katika watu wa wengine, si katika watu wake. Al-Allama Ibn Taymiyyah anasema fayakunu almaqsudu, basi inakuwa makusudio ibadatallahi wahdahu, ni ibada ya Allah peke yake, wa ta'ata rasulihi, na taa ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa ittibaa alhaqi, na kuifuata haki, walqiyama bilqisti, na kusimamia uadilifu. Haya ndio maelezo ya wanachuoni wetu wa kisalafi kwamba inapotokea ugomvi au husuma au mushajara baina ya walimu wawili au mwalimu na mwanafunzi, basi hivi ndio wanavyotufundisha wanachuoni wetu wa Kiislamu kwamba tunatakikana tufanyie kazi msingi huu, kinyume na kufanya masuafika. Mfano mwingine nikiuleta ili kutabikisha, kufanya tatbiq na haya, kufanya tatbiq maneno haya al-Allama Ibn Taymiyyah, tuchukueni mfano wa fitna iliyotokea baina ya masuafika ambayo imeitwa fitna ya Morogoro. Tizameni masuafika alipotokea hii kadhia, walomsaidia Qasim Mafuta katika upande huo, tizameni. Kadhalika tizameni waliomsaidia Mujahid upande wa Jangwani. Halafu tizameni jamani, ilipokuja kufanya sulhu baina ya hawa watu, tizameni taraju zilizotoka upande wa Pongwe, tizameni taraju zilizotoka upande wa Jangwani. Na huyu anasema nimemsingizia huyu uongo, na huyu anasema nimemsingizia huyu uongo, ilikuwa si kweli, namuomba Allah nisamehe. Wote wanaleta taraju katika masala ambayo wameyaingia pasi na kuyafuatilia. Wamewasaidia watu ambao walikuwa wanazungumza uongo, wakawasapoti katika uongo wao, wakawasaidia wenzao ambao wako katika batil kwa ajili ya kueneza batili zao, kwa sababu eti ni watu wao na hao wengine si watu hao, si watu wao. Sasa hii inaonyesha kwamba hawa masuafika, hawa mahaddadia wa Tanzania wanashindwa kuifanyia kazi misingi wanaoelezea wanachuoni wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, bali wao wanachukua misingi yao ya kisuafika ya kihaddadia kuileta katika ad-da'watu as-salafiyya. Hiyo ni nukta Yake ambayo tumemaliza kwa njia kama hiyo. Ni nukta ya tatu ya bwana Hassan Waziri Soloka. Nukta ya nne katika maneno aliyozungumza Hassan Waziri Soloka pale aliposema katika sauti zake kwamba akastadili na Sheikh Suleimani Ar-Ruhaili aliposema kwamba alipokuwa anaelezea alimuelezea Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi kwamba yeye hajafuatilia kadhia ya Abul Hasan Al-Ma'ribi. Akastadili Al-Allama Suleimani Ar-Ruhaili akasema kwamba Sheikh Suleimani Ar-Ruhaili amesema kwamba Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbadi hakumfuatilia Abul Hasan Al-Ma'ribi, ndio maana akamtetea. Sasa mimi nataka kuwathibitishia Waislamu kwamba miongoni mwa sifa zao zilizokuwa nazo hawa mahaddadia wa Tanzania au masuafika wa Tanzania, wana sifa ya at-talawun, wana sifa ya kubadilika badilika. Kwa nini? Kwa sababu hawa masuafika wote na hawa mahaddadia wote wa Tanzania hawa hawamkubali Al-Allama Suleimani Ar-Ruhaili kwa sababu yeye hajamsapoti Sheikh Rabii katika jarhu alomfanyia Al-Allama Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali. Hakumsapoti hiyo Sheikh, hakuisapoti jarhu ya Sheikh Rabii wala hakuisapoti jarhu ya Al-Allama Ubaid Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa hawa masaafika wote wakamkataa na wanambidiisha huyu mwanachuoni, bali vijana wao wanaosoma Jamiatul Islamia kule Madina hawamkubali huyu shekhe, na akisomesha msikitini kwake hawaendi kusoma kule Madina, na wanawakataza wenzi wao wageni wanaokuja wapya wasende kusoma kule, na ushahidi tunao katika hilo. Bali mpaka vijana wao wamekuwa wameweka status kusema vibaya huyu mwanachuoni. Bali vijana wa Omar wanaosoma Omar katika grupu lao, ukimrusha wanasema usimrushe, kashatahadharishwa na Sheikh Rabi, na wanamsema vibaya. Kwa kuongezea katika hilo, shekhe wake huyu Muniru Saadi, Al-Allama Suleiman Ar-Ruhaili alipokuwa amekwenda ziara ya kidawa akamtaja vizuri, alipokuwa anataja maulama ambao wanafaa kurejewa kwao katika masala ya elimu, akamtaja pia Al-Allama Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali. Masaafika hawa akasimama kumsema vibaya na kuandika jumbe tofauti tofauti katika mitandao, akiwemo Muniru Saadi ameandika kumsema vibaya huyu mwana wa chuoni. Sasa cha kushangaza bwana Soloka kwamba leo amestadili na Al-Allama Suleiman Ar-Ruhaili na hali kwa yeye hamkubali, sisi tunalijua hilo, bali masaafi wenzake pia hamkubali, bali shekhe wake Muniru Saadi pia huyu hamkubali. Cha kushangaza amestadili naye. Sasa hii ni talawun waliokuwa nao hawa masaafika, kwamba anaweza kukataa kitu leo, kesho akaikubali, kesho akakikataa, leo akakikubali. Huu ndio mwendo wao kuna nao hawa masaafika. Sasa ikiwa tunapata kwamba sifa yao ni hii at-talawun, tunataka tuangalie aqwali za masahaba, aqwali za salaf, wanasemaje katika jambo hili la at-talawun, wanasemaje? Je, jambo hili linakubalika katika swafu ya Ahlus Sunna wal Jamaa au halikubaliki? Ukirudi katika aqwalu salaf, salaf wamesema man taraka sunnata, yule ambaye ameacha sunna, akthara tanaqul, basi anakuwa yeye ni mwingi wa kubadilika, kwamba inakithiri kwake yeye at-tanaqul, inakithiri kwake yeye at-tanaqul, kubadilika badilika, kubadilika kubadilika kwake yeye kunakuwa kwingi sana. Kwa tunakwambia bwana Soloka, uiangalie nafsi yako, kadhalika uambie maswahafa kwa wenzako waangalie nafsi zao. Nyinyi baada ya kuacha mwenendo wa kisalaf, baada ya kuacha mwenendo ar-Rasul alayhi salatu wasalam aliyokuja nao katika hii dawa au katika hii dini, nyinyi ndo mukaja na majanga haya. Miongoni mwa hayo ni at-talawun mliokuwa nayo, sababu yenu kwa kuacha mwenendo wa mtume na masahaba zake na kufuata misingi ya kihaddadia. Kwa yule ambaye atakayeacha sunna za mtume, kwa kwake at-tanaqul inakuwa ni nyingi, inakuwa ni nyingi sana, kubadilika kwake yeye inakuwa inakithiri, inakuwa ni nyingi sana. Kadhalika ametaja al-Imam Al-Hakim katika Mustadrak yake mjalladi wa 4 ukurasa nambari 552 ametaja kwamba imekuja kwa Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu kwamba dakhala ala Hudhaifa, ameingia kwa Hudhaifa, faqala, akasema ausina ya Aba Abdillah, tuusie e babake Abdillah. Faqala Hudhaifa, akasema Hudhaifa radhiyallahu anhu, akamuuliza hivi, Ama jaaka al-yaqin, hivi wewe bado haijakujia yaqini? Qala bala wa rabbi, akasema haijanijia bado mimi yaqini. Qala, akasema fa inna ad-dalala haqqu ad-dalala, hakika ya upotevu wa kweli, an ta'rifa al-yawm, ni kujua wewe leo, ma kunta tunkir, kile ambacho tulikuwa kikipinga, kabla al-yawm, kabla leo, wa an tunkira al-yawm, na kupinga leo, ma kunta ta'rif, kile ambacho tulikuwa unakijua, kabla al-yawm, kabla leo. Kisha akamwambia wa iyyaka wat-talawun, na tahadhari na at-talawun, fa inna dina Allahi wahidun, kwani kwa hakika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja. Kadhalika ametaja al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf yake mjalladi wa 7 ukurasa nambari 474. Ametaja kadhalika kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu amesema, idha ahabba ahadukum, atakapopenda mmoja wenu, an ya'lama, kujua, asabatuhu alfitna, je yeye imemsibu fitna, amla, au hapana haijamsibu fitna, falyanzur, basi naangalie, fa in kana raa halalan, basi ikiwa yeye fa in kana raa halalan, basi ikiwa yeye ameona halali, kana yarahu haraman, kile ambacho kilichokuwa kikiona ni haramu, faqad asabathu alfitna, basi mtu huyo itakuwa imemsibu fitna. Wa in kana yara haraman, na ikiwa anaona haramu, kana yarahu halalan, kile ambacho kilichokuwa kikiona yeye ni halali, faqad asabathu alfitna, basi mtu huyo imemsibu fitna. Kwa tunakwambia Hassan Waziri Soloka, na tunawaambia maswafika wote na mahadadia wote wa Tanzania kwamba hii talawun mlokuwa nayo kwa maelezo ya as-salaf kwamba nyinyi mko katika batil na hii talawun yenu wala haikubaliki katika safu ya ahlus sunna wal jamaa, na nyinyi mmesibiwa na fitna, na ndio maana mnakata ndugu zenu basi na misingi mnakata ndugu zenu basi na misingi ya kisheria, mnawatenga ndugu zenu basi na misingi ya kisheria. Kadhalika mnaleta balbala katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuangusha maulama, na kadhalika mnafuata njia ya Haddadia, na hii inaonyesha dalili ya upotevu wenu. Wakadhalika tunathibitisha na nataka na nyinyi mjue na mjitoe katika mlengo huo kwamba nyie mmesibiwa na fitna, na ndio maana mnaleta majanga haya katika dini, ndio maana mnaleta misingi hii ya ajabu ajabu ambayo hawakututangulia wema waliotangulia katika misingi hii, wala hakutufundisha maulama wetu wa kisalafi au wa ad-da'watu salafia. Nyinyi mmesibiwa na fitna. Ushahidi katika hilo ni at-talawun mliokuwa nayo katika dawa yenu na katika misingi yenu. Na hivi ndio wanavyosema ahlul ilmi kwamba watu wenye talawun, mtu akitaka kujua kwamba yeye kasibiwa na fitna au hajasibiwa na fitna, basi aangalie ikiwa kitu alikuwa anakiona yeye ni halali, sasa hivi anakiona haramu, basi ajue amesibiwa na fitna. Sasa cha kushangaza kwamba nyinyi au Soloka umekuja kustadili na al-Allama Suleiman ar-Ruhail al-Faqih, hali ya kuwa wewe humkubali wala wasafika wote hamkubali. Hii ni at-talawun, hii ni dalili kwamba nyinyi mmesibiwa na fitna. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala nafuateni ad-da'watu salafia ili mtoke katika hii fitna ambayo mmeingia. Hii ni nukta ya mwisho katika majlisi hii ambayo ya tatu tutaifungia hapa majlisi hii, tutakuja kuendelea na majlisi ya nne. Lakini naomba majlisi hii niifungie na maneno ambayo nimeyapata kutoka kwa Hassan Waziri Soloka. Ametoa klipu huyu bwana akazungumza aliyozungumza, lakini klipu aliyotoa amezungumza kwamba yeye ananawa mikono, hataki tena kujibizana katika hizi majlisi ambazo sisi tunatoa na yeye anatoa. Hii inaonyesha natija kwamba Hassan Waziri Soloka ameelewa kile ambacho tumemfundisha, na sasa alipoona kwamba hana hoja Ameshindwa kuwathibitishia Uislamu kwamba yeye amekosea na kundi lake la Haddadia limekosea katika masala haya, anaamua kukimbia majlis. Hilo sio tushalibaini, na huo ndio mwenendo wao, kwa sababu hawa mabwana wamezoea rududi za matusi, maisha yote wamezoea rududi za matusi, rudud za kielimu hawa mabwana sote hawaziwezi, lazima wakimbie meza, kwa sababu hajaanza yeye. Tumeanza na vijana wa Umar, tukatoa khutba Masjid al-Bukhari, wakakimbia vijana wa Umar. Akajitokeza bwana mmoja anaitwa Urasa, Abdul Karim Urasa. Urasa tukamjibu kielimu naye akakimbia. Akajitokeza huyu Suafuko Hassan Waziri Soloka hadahu Allah, na yeye tumemjibu kielimu, na sasa hivi amekwisha kukimbia, ametoa klipu mwenye kukiri kwamba yeye hataki tena, ananawa mikono, amekwisha kukimbia bwana Hassan Waziri Soloka. Kwa hiyo tunawabainishia umma wajue kwamba hawa watu ni waongo, wala si watu wa elimu, wala hawana uwezo wa kuthibitisha hoja za kielimu. Lakini maneno ya mwisho tunamwambia Soloka, we kimbia na mfano wako wakimbie, lakini tutaendelea na majlisi hizi. Mazali umezungumza umeharibu, tutatengeza pale ambapo ulipoharibu mpaka tumalize kutengeza pale ambapo ulipoharibu, kwa sababu lengo letu sisi ni kufaidisha umma na kuwabainishia Uislamu na kuwabainishia masalafi misingi hii mnayokwenda nayo ya Haddadia. Tunakujua kwamba nyie siku zote hamkubali haki, hata haki idhihiri kwenu nyinyi, nyinyi siku zote hamkubali. Kwa sisi lengo letu sisi si nyinyi, kwa sababu nyinyi tunakujueni. Lengo letu ni umma, lengo letu ni masalafi, kuwabainishia misingi hii mibovu ya Haddadia. Hatutosimama, tutamalizia ulipoharibu mpaka tumalize kupiga brush ulipoharibu, ndipo na sisi tutasimama. Na akijitokeza haddadi yoyote katika hawa mahaddadia au sofuko yoyote katika hawa South Africa, hatutomwacha, tutamrudi kielimu ili watu waweze kubaini misingi mibovu walioleta katika da'watu hii ad-da'watu as-salafiyya. Kwa hiyo tunasema salamu tunawapa haddadia wote wa Tanzania na Maswafika kwamba hatutonyamaza. Haya ni majibu tu ambayo tunakujibu nyinyi, lakini tukimaliza majibu haya kuna majlisi maalum zitakuja, itakuwa ni silsila itafuatana. Tunataka kubainisha maana ya haddadia na maana ya neno Swafika. Kadhalika nitakuwabainisha ni kina nani wa mahaddadia na ni kina nani wa maswafika na misingi yao wanayotumia katika dawa yao, ili umma uweze kuelewa na masalafi waweze kuelewa. Wala hatutasimamia hapo, tutaendelea mpaka tuhakikishe uhaddadia na uswafika Tanzania umeisha. Hapo ndo tutapumua, na hili insha Allah ni katika jihad fi sabilillah. Kwa majlisi ya tatu tutaifungia hapa, tutakuja kukutana na kuendelea kubainisha dhalalati zake Yusufuku Hasan Waziri Soloka hadahu Allah katika majlisi ya nne tutaendelea na hilo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.